Sheikh Dimoso ataongea kwa dakika 10 tu, lakini nakuhakikishia utaburudika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Tumshukuru Allah, tumtakie rehema na amani Bwana Mtume Muhammad. Hii aya imesuniwa kusomwa katika hutuba ya ndoa, ikimaanisha kuwakaribisha wanandoa. Karibuni katika maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji nguvu ya imani, lakini pia yanahitaji na nguvu ya kimaadili, tabia. Nini mantiki? Wanandoa karibuni. Safari ya maisha ya ndoa ni fursa ya kumcha Allah kisawasawa. Mume atakuwa kiongozi msimamizi, na mke nawe utakuwa ni mshirika mwenza kwenye safari ya kwenda akhera. Sasa fursa ina mambo matatu. Kwanza, uwe na jicho la kuiona. Si watu wote wana jicho la kuiona ndoa. Wapo watu wana uwezo wa pesa, wana kila sababu kumiliki mke, lakini wanaishia kuzini, hawaowi. Ni wasanii wangapi nchini wakubwa wana majina, wanashindwa kuoa, wanateketezwa na zinaa. Wapo watu anakaa na mke ndani kama mke na mume, ukimwambia ndoa anakuambia hajajipanga, ila kuzini amejipanga. Lakini wapo wanawake warembo, ukiwatazama wanashtua, yaani akienda mbele unamuelewa, akirudi nyuma unamuelewa. Kuna mwingine akitabasamu na kulia unamtofautisha, lakini kwenye ishu ya kuolewa anakuambia sijajipanga, ila kwenye kuziniwa anafanya nini? Anaziniwa. Kwa hiyo ndoa una jicho la kuiona, lakini jambo la pili, unaiendeaje ili upate raha kwenye maisha ya ndoa? Ungana na mwenza sahihi. Mume tafuta mwenza sahihi, na mke nawe utafute mwenza sahihi. Leo tunachojichanganya, wanaume tunaangalia sura, shepo, wenzetu ninyi wanawake mnaangalia nini? Maokoto. Sasa mkienda kwenye ndoa, sura ushaizoea na maokoto hamna, vinaanza visilani. Mwanamke sura kama maonja malimao, utafikiri machungwa hamna. Niseme siseme? Cheza ndoa wewe. Haya, lakini unanufaikaje? Fursa unanufaikaje? Wapo watu wanakubali kuoana kidini. Target ilikuwa tunapooana kidini tuweze kuishi kidini. Leo shida kubwa ni kwamba tunakubali kuoana kidini, tukija kwenye ndoa maisha ya dini yanashindikana. Tunataka tuchukue mifumo tuliotoka nayo majumbani ije kwenye ndoa. No, hii ndoa serikali yake ni la ilaha illa Allah. Naam, sasa shida inakuja, mbona tunakwenda kwenye ndoa kwa matarajio makubwa, sherehe kubwa, lakini hizi ndoa kila zinavyozidi kuongeza umri hisia zinaisha. Shida nini? Jawabu, ndoa zetu zimekutanisha wanawake kwa wanaume, lakini sio mke na nani na mume. Uislamu unaitambua ndoa ya mke na mume, sio mwanamke na mwanamume. Na okay, nani mke nani mume? Kipengele. Matarajio ya wanaume, wanaume walivyokuwa kimaumbile, hisia zao, matarajio yao ni kwa wanawake wa sampuli gani? Naam, mke anayeitwa mke ni yule mwenye kuchota moyo wa mume. Kwanza safari yake ya ndoa, kabla ya kuolewa, anakesha akimwomba Mwenyezi Mungu ampe mume sahihi. Tofauti na wanawake, wao wanaomba wanaume wenye nini? Wenye pesa. Lakini anayeitwa mke ni yule ambaye yuko tayari kumtengenezea mume, yani kwa mambo matatu yuko hewani. Ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu saliha. Dunia yote ni starehe. Tamu ya starehe ya dunia ni mume kupata mke mwema kwa mambo matatu. Bi harusi, ili uwe mtamu, mambo mangapi shogangu? Mambo matatu, yani noga. Mambo mangapi hayo? Yaelewe, usije ukakwama, usije ukatuvalia kiatu namba 10 mguu namba 2 na hawezi eh? Naam, mambo matatu. Kwanza, mke anaitwa mke ni yule anayeweza kutengeneza furaha katika moyo wa mume. Ili mke ushinde kwenye ndoa, tengeneza furaha. Wakati wenzio wanatengeneza karaha, unayeitwa mke uwe na uwezo wa kumtuliza mtoto wa mama mkwe mpaka akuulize jina lako la utoto, mwambie sikutajii ng'o. Niseme siseme?
Anayeitwa mke anatengeneza furaha. Mbili, anayeitwa mke ni yule anayemtii mumewe. Ukishaolewa bosi wako ni nani? Kwa hiyo akikupanga apangika, usimpangue. Lakini jambo la tatu, anayeitwa mke anakuwa mwaminifu, anatunza mali ya mume na yeye mwenyewe anajitunza. Tofauti na kiumbe anayeitwa mwanamke. Kwanza, kuudhi kwingi, kufurahisha kuchache. Mbili, huwa sio mtii kwa mume wake. Lakini tatu, huwa sio mwaminifu. Leo kuna shida kubwa, baadhi ya wanawake wanaolewa wanakuja kuwa mgongo wa dini, lakini maisha ya dini hawayataki. Wengi sio waaminifu. Akifua nguo ya mume, akikuta pesa lazima alambe. Akiwekwa dukani lazima ajipange. Unatengeneza uasi ndani ya kikosi. Wanawake wangapi mkifua nguo mkikuta hela wangapi mnarudisha? Mnarudisha, mnalamba. Unakuwa kibaka mkubwa we. Wizi ni wizi tu. Haya, anayeitwa mke akija kwenye ndoa anamfuata mume, akiwa mume mgonjwa, akiwa mzima, akiwa kijana, akiwa mzee, akiwa na pesa, akiwa hana pesa. Mapenzi yake yanakuwa hayayumbi kama mvua za masika na kiangazi. Tofauti na anayeitwa mwanamke akija kwenye ndoa, yeye afuati mume, anafuata hela. Sasa atakuwa na mapenzi kwenye ndoa ikiwa mamlaka ya mapato TRA inakusanya mapato, ikiwa hamna na yeye sura kaikunja. We vipi, mbona umebadilika? Nipake rangi. Mbona sura umekunja? Ipige pasi. Kumbe TRA mapato hayakusanyiki. Huruma. Anayeitwa mke anajitahidi ndani ya maisha ya ndoa, anakuwa mwaminifu. Anayeitwa mke anajitahidi, yeye yuko keshi, kaja jumla. Lakini wanaoitwa wanawake ni wale wenye tamaa. Anakuja kwenye ndoa tamaa mbele, analazimisha kucheza vikoba kwa siri, hata mume ajui. Pesa anapata wapi? Ile ile ya kula anaiminya. Unatesa watoto, unawapikia chicha, unawapikia dagaa ili pesa uende kwenye kikoba. Kuna mwingine unachoa hela ya maana, unapika mboga ndani kama dawa ya ngili, yaani haieleweki. Pesa kwenye kikoba, huku ni kutesa familia. Jamani, mambo yako mengi, lakini nimalizie dakika mbili. Mume, mke anahitaji nini? Kila mke anayeolewa matarajio yake ni kwa mume ambaye ataweza kumtosheleza mahitaji yake. Mke ana mahitaji matatu, bwana harusi. Mke ana mahitaji yake ya kwanza ni mahitaji ya kimwili. 3 basic needs: food, shelter, clothes and plus treatment as well. Mke ana mahitaji umkamilishie chakula, mavazi, malazi na matibabu. Kadri unavyozidi kupata pesa, fursa ikiwepo, mtoto wa watu apige misosi, usiwe baili. Kuna baadhi ya wanaume mabaili sana kwenye majumba, kweli uongo? Mwanamke akiwezeshwa anaweza, hawezi? Usivione vinaelea. Mkeo anatazamika, mkeo anashtua, usende kumfubaza. Anayeitwa mume anatosheleza mahitaji ya kihisia, kiupendo, anakukamilishia. Lakini anaitwa mume maisha yake anakukamilishia mahitaji ya kiuongozi, akusimamie. Kina mama, arrijalu qawwamuna ala nisai, mume ndio kiongozi. Bibie umeolewa, kuanzia sasa pepo yako iko chini ya unyayo wa nani? Wa mume, sio baba wala bosi wako ni nani? Hebu angalie vizuri, ndio bosi wako huyo. Jamani, mambo ni mengi na nimepewa dakika 10 inshallah. Mwenyezi Mungu atukubali. Naitwa Mwalimu Dimoso. Jina langu Mwalimu Dimoso. I'm a guider, likewise I'm a counselor. Nafanya shughuli za ushauri na saa. Naam, namba yangu ya simu